Okay, ni Jumatatu nzuri kabisa tumekutana ndani Gala Vibe, sehemu pekee ambayo tutapata taarifa za kiburudani, na maanisha tutaenjoy, tutajua ni kitu gani kimehappen kwenye mitandao ya kijamii, fashion forward huwa tunavizungumza ndani ya Gala Vibe. By the way, ni mtu ambaye anakuletea taarifa hizi anaitwa Jojo TZ, ndo nimekalia kiti cha Galaxi Media ndani ya Gala Vibe, na hakikisha unapata taarifa hizi kwa uzuri kabisa, una enjoy na una refresh, unapata vibe as kipindi kinavyoitwa. So we have segment ambazo tunakuwa tunazizungumzia ndani ya kipindi chetu hizi. Tuna kipindi chetu hiki tuna What Hot Now, Fashion Forward, lakini pia tunakuwa tuna interview at least moja na vitu vingine vinaendelea. So leo ni Jumatatu kama ilivyo kawaida, weekend ilikuwa na vitu vingi sana, vitu vingi vimetokea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sio kila mmoja ambaye anaweza akapata nafasi ya kuzunguka kwenye mitandao ya kijamii na kujua ni kitu gani kime happen. So lazima tumpe summary kidogo na vitu kama hivyo ili aweze kujua kitu gani kime happen kwenye mitandao ya kijamii. Kitu ambacho kime happen na kime take headline ni mmoja kati ya wasanii maregent, namzungumzia Juma Nature, baada ya kutoa kauli yake kwamba Master J sio producer, badala yake alinunuliwa vifaa na baba yake na akaanza kutengeneza muziki. Tunafahamu Master J ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa mkosoaji sana kwa wasanii. Tunakumbuka aliwahi kumuita Alikiba kwamba ni mbanapua, lakini pia aliwahi kusema kwamba wasanii wengi wa Bongo Flava hawajui kuimba live performance na vitu kama hizo. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanatoa kasoro sana kwa wasanii wa Bongo Flava ama wasanii wa hapa nchini. So on this time naye kapata mkosoaji wake. Juma Nature alikuwa akizungumza na moja kati ya wasanii na kusema kauli hiyo. So kitu ambacho kimemfanya Master J aingie Instagram na kumjibu Juma Nature. Ameorodhesha pale hit ambazo amezifanya, lakini pia hakuishia hapo na kusema kwamba moja kati ya ngoma ambazo alizifanya na Juma Nature pia alikuwemo, lakini anashangaa ni kitu gani kinasababisha mpaka aseme kwamba yeye sio producer. Lakini hakuishia hapo. Kuna watu ambao walimsupport Master J kwa sababu yeye ni legend, ni moja kati ya watu ambao wametengeneza hiti nyingi na ni moja kati ya watu ambao tunaweza tukasema wamesababisha mziki wa Bongo Flava ukawa mpaka sasa hivi ukaitwa Bongo Flava. Tunaona unafanya vizuri, tunamuona Diamond anaenda huko international, tunaona mziki wetu unaheshimika sasa hivi, imekuwa ni pesa pia. Kuna moja kati ya watu ambao wameamua kuja kumtia moyo ama kuwaonya wadogo zake ambao wanamsema vibaya msanii Juma Nature. So naomba ninukuu maneno ya Wakazi. Wakazi kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti pale Master J, then akaandika hivi: watu wanamkosea heshima sana Master J, na ni kosa kubwa sana, ila nipo hapa najiuliza, je, ni sababu ameturuhusu wadogo zake kumzoea sana kama mshikaji au ni ile tatizo letu la uhaba, ukosefu wa kumbukumbu kiasi cha kwamba watu hawajui what he has done in the industry. Akasema pia nita elaborate soon issue ya producers, ila kwa sasa sikiliza hiyo umuhimu wako ya Lady Jaydee featuring Juma Nature ambayo iliproduziwa ama produced by Master J. Yaani maneno ya kwake Elias Mzawa. Na mimi nikasema acha bwana nitafute hit ambazo alizifanya Master J. Kwa nini watu wanamvunjia heshima? So katika pita pita zangu nikakutana na moja na a lot of hits ambazo alizifanya Master J ambazo mpaka sasa hivi kusema ukweli, though ni moja kati ya watu ambao amekuwa ni mkosoaji kwenye industry, lakini pia apewe heshima yake kwa sababu amefanya vitu vingi. So naomba nikupe hit kadhaa ambazo alizitengeneza Master J na kusababisha mziki wa Bongo Flava mpaka ukawa hivi sasa hivi. Alifanya Nipe Nikupe RC, lakini pia alifanya Si Wewe RC, Sogea Sogea RC, Nataka Niwe na Wewe RC, Kwa Nini TID, Siamini TID, Zeze TID, Ukweli TID, Sitaki TID, Kibou, Daz Nundaz, lakini Wale Wale Daz Nundaz, Usijaribu Lady Jaydee, lakini Siwema Lady Jaydee, Machozi Lady Jaydee. Hizi ni moja kati ya hiti ambazo alizitengeneza Juma Nature. Lakini pia kuna Zeze ambazo Zeze ni moja kati ya ngoma ambayo ilimbeba sana TID. So hizo ni hiti na kuna hiti nyingi ambazo alizitengeneza producer Master J, which inasababisha tumheshimu na tumpe heshima yake kwa sababu amesababisha mpaka mziki wa Bongo Flava ukafika hapa. So ana matatizo yake lakini tumheshimu. Sasa hivi kumekuwa kuna competition nyingi sana kwa wasanii, kwa maproducer, na hii ilifuatiwa baada ya S2kizzy kusema katika moja kati ya interview kwamba yeye ndo producer bora wa muda wote. So kumekuwa kuna conflict kidogo ikiendelea, kuna waliokuwa wakimpinga na kuna wanao support. So I think through that ndio maana mambo yanaanza kuibuka na ma legend pia wanaanza kusemwa kwamba huyu alikuwa hivi na huyu alikuwa hivi. So hiyo ni moja kati ya story ambayo imehappen. Tukiachana na story hiyo bwana, story nyingine ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanadada Tyla kuendelea kuipeperusha bendera ya Afrika vizuri kabisa. Tyla amekuwa ni mshindi wa tuzo ya VMAs mwaka 2025, msanii bora wa Afrobeat. Tyla bwana ni binti mdogo ambaye anaendelea kufanya vizuri sana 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 na kusababisha watu waendelee kuamini kwamba Afrika kuna vipaji. So amechukua tuzo hii ambayo ilikuwa ikigombaniwa na wasanii wakubwa kama Asake, Burna Boy, Wizkid, Ayra Starr na wengine wengi walikuwa wakigombania tuzo hii, lakini yeye kaibuka kidede. Hii ni mara yake ya pili anachukua tuzo hii, so shout out kwake. Kikubwa wasanii wetu wa Bongo Flava wa Tanzania, namaanisha kina Zuchu, lakini sio kina Zuchu tu, Diamond Platnumz pia alikuwa anatakiwa awe hata nominated pale. Tukaze buti ili tuendelee kukuza mziki wetu na tuwe ndani ya tuzo kubwa kama zile. Hivyo ni vitu ambavyo vimehappen kwenye mitandao ya kijamii ndani pamoja na nje ya Tanzania. Toke hapo twende kwenye Fashion Forward Direct. Fashion Forward bwana, kama nimekuambia usiku wa kuamkia leo ulikuwa ni usiku wa tuzo za VMAs ambazo zilikuwa zikifanyika huko nchini Marekani, New York. Bwana, kwenye fashion bwana, tunafahamu wasanii sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wanazingatia sana katika red carpet. Na kuna siku niliwahi kuja kukuletea kwamba moja kati ya chuo ambacho kinafanya vizuri katika upande wa designing nchini Marekani kilisema kwamba most of mavazi ambao wanayafanya sasa hivi wanatumia ubunifu kutokea Afrika, na maana wanachukua ubunifu kutokea nchi za Afrika and then wanaenda kuyaboresha kinamna yao na yanakuwa ni mavazi yanayovutia. Kuna mmoja ambaye nilimnukuu akisema kwamba akitengeneza mavazi ya namna hiyo anapata soko, lakini pia anajiona kama katengeneza kitu bora zaidi. So kwenye red carpet wasanii wamevunja. Tumemwona Ayra Starr, sijajua kile ni nini, sijui ni plasta alikuwa amevaa ama ni kitu gani. On this time naweza nikasema Ayra Starr ndo amevunja rekodi. On last time tulimwona Tyla alivunja rekodi, lakini this time ameingia simple. Nita mention hapo, nitakuonyesha picha the way watu walipita kwenye red carpet, alafu utaniambia Ayra Starr alivaa plasta ya kufungia nyaya za umeme ama ni kitu gani hicho alichokivaa. By the way, mimi naitwa Jojo TZ, hii ni Gala Vibe ya Galaxi Media. Hakikisha unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, subscribe, share, to follow, uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu za uhakika kabisa. Mimi naitwa Jojo TZ, tukutane baadaye.